Imenenwa ya kwamba usizini, lakini leo hii ni fashion downtown, yani wazungu wanasema ni normal, ni kawaida. Leo hii mimi nina baby, yule ana baby, yule ana honey, yule ana kipenzi, yule ana sijui nani, yule ana sweetie, yule pale, kila mmoja na hiki na kile. Na yule Mungu aliye mbinguni anatuambia imenenwa ya kwamba usizini. Usizini. Maana ya kuzini ni nini? Labda niweze kukuwekea wazi. Kuzini ni kwamba yule mwanamke ama mwanaume ambaye si mume wako ama si mke wako, mnashiriki tendo la ndoa kwa pamoja. Hicho kitu kinaitwa usizini. Ni uzinzi kwa lugha nyingine. Sasa Mungu anatuambia tusizini, lakini leo hii it's fashion. Leo hii tunakuja na nyimbo zinatuambia, oh, mwambie ex wangu sijui kafanya hiki kafanya kile. Hizo zote ni promotion, kana kwamba tuendelee na uzinzi wetu, tuendelee na tabia zetu ambazo kiukweli hazina utukufu mbele za Mungu. Na kibaya zaidi, ukimwambia mtu ya kwamba kuna kitu anakikosea, ni rahisi kwa mtu kukasirika. Anakasirika kwa sababu anajua kabisa hicho ninachokifanya sio kweli, ninaambiwa kana kwamba kweli kinanihusu hicho kitu. Niambie kitu kimoja, kwa yeyote anayesikia sauti hii popote pale ulipo, nyumbani, ofisini, dukani, popote pale, elewa ya kwamba Mungu ametuleta mahala hapa, lengo ukapata kusikia ili tukapate kujirekebisha kama wanadamu, tutengeneze mienendo yetu tusije tukashindwa kuingia katika ufalme wake. Kuna nyimbo ninapendaga sana kuimba, nazungukaga sehemu nyingi naimbaga, inasema Mungu ni pendo, apenda watu, Mungu ni pendo, anipenda. Mungu ni pendo, apenda watu, Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Oh, haleluya! Mungu ni pendo, apenda watu, Mungu ni pendo, anipenda. Kweli kabisa Mungu anatupenda. Kweli kabisa Mungu anatupenda sote tuliokuwa hai siku hii ya leo. Biblia inasema Mungu ni Mungu wa wale walio hai, sio wale waliokuwa wafu. Daudi anatuambia kwenye Zaburi ya kwamba watu wote waliokufa hawawezi kumsifu Bwana. Mungu anapendezwa na watakatifu waliokuwa hai. Neno la Mungu linatuambia. Sasa watu wengi leo hii tunakwenda makanisani, tunakwenda misikitini, lakini hatuna maisha ya kusema ya kwamba tunaishi kwa ajili ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu aliye mbinguni. Leo hii si ajabu. Nazungumza na vijana wenzangu, baba zangu hapa, usikute na upo hapa umeoa ama hujaoa, wa vijana wanasema una piskali kama piskali tatu hivi, hizo unaruka nazo. Baba una mke wako lakini una cha kando kando pembeni, hicho ni kitu cha kawaida. Tunachukulia leo hii like it's, yani ni simple. Yupo hapa hapa, upo mama hapa unasikia, ama dada, upo katika mazingira haya, unasema ni mcha Mungu, inafika wakati unashika Biblia, unasoma ama unasoma Qur'an, lakini kumbe una cha kando kando chako. Kwa lugha nyingine, lugha za kimtano, anasema una buzi lako ambalo unacheza naye huko. Kiukweli kabisa, kiukweli watu wengi tunamrubuni sana Mungu wetu. Yaani Mungu anatuangalia hapa anasema hivi huyu. Yaani kiukweli mimi ninachokiona ndani yangu ni kwamba Mungu anasema huenda mwanangu kesho atabadilika. Tunaiona siku nyingine. Anazidi kutuambia huenda kesho atabadilika. Ndio maana kila siku tunaamka, kila siku tunapata kuziona siku mpya katika maisha yetu. Mungu anatamani siku kwa siku tujirekebishe, tukapate kukaa sawa katika mapenzi ya Mungu. Hao wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Roho wa Mungu hawezi kukuongoza wewe ukapate kumdanganya mke wako. Roho wa Mungu hawezi kukuongoza wewe ukapata kumdanganya mume wako. Roho wa Mungu hawezi kukuongoza wewe ukapate kuweza kuingia katika uzinzi. Hicho kitu hakipo. Hakipo.